St Paul's Bikeke, mniruhusu ni wasalimu nyote katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Bwana asifiwe. Asifiwe. Yesu Kristo amefufuka. Amefufuka kweli kweli. Haleluya. Bwana asifiwe. Amen. Mimi nimetoka parokia ya mashambani sasa, na kwa neema ya Mungu nimefika parokia ya mjini, Urban Deanery. Kwa hivyo leo nimekuja jioni, mimi nimekuwa padri wa kuja hapa jioni, lakini tarehe 3 mwezi wa 5 nitakuja asubuhi. Na kwa nini nimejialika? Nataka siku hiyo nikikuja nisaidie mchungaji kumaliza kuota yake. Kuota yenye imebakia nimesikia ni 40,000 na nyinyi mtanisaidia. Nataka nimalize kupata nafasi ya kurudi saa zingine ni mwaka kesho kwa neema ya Mungu. Kwa hivyo siku hiyo tu ndio nimepata nafasi, lakini muniruhusu niseme neno moja tu peke yake. Zaburi tuliyosomewa leo ni Zaburi ya 118. Kwa hii dunia vitu vingi unaweza pokea. Vitu vingi unaweza pokea, unaweza pokea marafiki, unaweza pokea pesa, na hata wengine wanaweza pokea mali. Lakini hizi vitu ukipokea, kuna kitu kimoja ukipokea utadumu naye. Ukipokea Kristo aliyefufuka siku ya leo. Kwa nini nasema kupokea Kristo aliyefufuka siku ya leo ni ya maana sana? Kwanza, ukipokea Kristo umepokea upendo. Nataka kuambia kuko na upendo aina mingi dunia hii. Kuna mtoto mmoja mama yake alikuwa ameungua uso. Akamwambia mama, sitaki ukuje parents meeting kwa sababu utaniletea aibu. Aibu, mnajua aibu? Aibu ni nini? Chisun. Hadi aibu ni chisun. Kwa hivyo akamwambia, we mama, sitaki ukuje Parents Day, we utaleta aibu. Mama akamwambia, mtoto wangu, sawa, lakini sikia hadithi. Siku moja ulikuwa mtoto mdogo. Vile ulikuwa mtoto mdogo, nilikuwa baba yako alikuwa ameaga, na mimi nilikuwa nimeenda mtoni na nikakuacha na taa ya koroboi, na kulikuwa na paka kwa nyumba. Paka ikapiga hiyo koroboi ikaanguka, moto ikaanza kuwaka. Nilipokuwa mbali nikaona moto, na mimi kwa sababu nilikupenda mtoto wangu nikakimbia. Moto ilikuwa mingi, sikujali uso yangu, nikasema mimi nakupenda. Na moto na uchungu wa mwana ajuaye ni nani? Ni baba yake. Basi yani nikaona wacha nikimbie, moto ikanichoma uso, lakini nikasema mtoto wangu asiungue. Kwa hivyo yeye akachomeka, lakini mtoto akapona. Akamwambia mama, ndio kwa sababu sura yangu ni mbaya, mtoto wangu, na ukitaka nisikuje kesho Parents Day sitakuja. Akamwambia mama, sioni uso yako tena kama ni sura mbaya, ni sura nzuri, sura ya upendo, kama vile msalaba. Na Waanglikana hawakosi msalaba hata huko ndani. St. John's. Yes. St. John's Machungwa. Nilipofika huko nikauliza watu wanipeleke St. John's Mapera. Wakaniambia hakuna pahali kama hapo. Lakini kwa sababu mimi ni padri wa mashambani, hawakunileta. Wakaniambia hapana, si Mapera, inaitwa St. John's Machungwa. Hata mimi siku moja nitatembea, nimejua si mapera, ni machungwa. Basi kitu cha pili, yeye napokea upendo leo. Kitu cha pili, napokea ukombozi. Yeye alinitoa akaniweka pahali ambapo kuna nafasi. Hiyo Zaburi inasema nafasi yangu ilikuwa chini, unaweza dharauliwa, lakini kwa msalaba na kufufuka kwake akaniweka kwa nafasi. Amen. Wakati mwingine nilinyimwa chai na Jamaa yangu mmoja akasema kwa sababu nilitaka kuchoma shule. Unajua mtu anachoma shule anaitwa Uosianjo. 1993 nilipanga kuchoma Kamusinga. Headmaster akasema, conspiring to burn the school is not a laughing matter. Your son is callous and evil-minded, who is not supposed to be mixed with right-thinking Kenyans. Headmaster alikuwa anaitwa David Nguti. A safe place for him is in a prison cage. Mimi mwenye nilikuwa nimedharauliwa nikawekwa kwa nyafasi. Ni nafasi ama nyafasi? Nyafasi, nikawekwa kwa nyafasi kwa sababu nilikombolewa na Bwana. Hata mi naomba ukiona huyu akukomboe. Kitu cha tatu, akupe ushindi. Changamoto ambayo unapitia ya kununua mbolea na mbegu na hata kusumbuka kwa mwili, akupe ushindi na uponyaji. Leo nataka nimalizie kwa kusema Mungu wa amani awabariki. Nisiongee sana, naweza nyimwa kuongea tarehe 3. Mungu wa amani awabariki, na injili ni lazima mbarikiwe sana.